بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث 27 عن النواس ابن سمعان رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: جئت تسأل عن البر والإثم؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر وإن افتاك الناس وأفتوك. قال الشيخ رحمه الله: حديث حسن، رويناه في مسندي الإمام أحمد ابن حنبل والدارمي بإسناد حسن. Ni hadithi ya 27 na ndiyo hadithi ya majlisi ya leo. Kama tulivyosoma hadithi hiyo kwa mukhtasari, ambapo ni hadithi mbili kwa moja. Turudie tena kuzisoma hizo hadithi mbili kwa kufasiri kwa mukhtasari, kisha tusimame kwenye baadhi ya vipengele ambavyo kawaida hupita kwenye nukta hizo na vipengele hivyo. Ani Nawas ibn Sam'an, inasimuliwa na Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhuma, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume alayhi salatu wassalam, qala, amesema: albirru, wema, husnul khuluqi, ni tabia njema, walithmu, na ubaya, madhambi, ma haka fi nafsika, ni lile linalokukereketa kwenye nafsi yako, linalokupa uzito kwenye nafsi yako. Wakarihta an yattalia alayhi nnas, na ukachukia watu wakuone ukiwa kwenye hilo. Hilo ndiyo ovu na ndiyo baya. Hadithi hii ameipokea alimamu Muslim. Wa an Wabisata ibn Ma'bad radhiyallahu anhu, na inasimuliwa vile vile kutoka kwa Wabisa ibn Ma'bad, radhi za Allah zimfikie, qal, amesema: ataitu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea bwana mtume alayhi salatu wassalam, faqala, akasema: jita tasalu anil birri wal ithmi, ewe Wabisa, umekuja unataka kuulizia kuhusiana na wema na madhambi, au wema na uovu. Qultu na'am, anasema Wabisa, nikasema ndiyo ewe mtume wa Allah. Qal, bwana mtume akasema kumwambia Wabisa, istafti qalbak, uulize moyo wako. Albirru matma'annat ilayhi an-nafsu watma'anna ilayhi alqalbu, wema ni ule ambao nafsi hutulia unapofanya jambo hilo na moyo vile vile hutulia kwenye jambo hilo. Walithmu ma haka fi nafsik, na uovu, madhambi, ubaya ni lile ambalo litaleta uzito katika nafsi yako. Wataraddada fi sadri, na vile vile litakuwa na uzito katika kifua chako. Wa inaftaka nnasu wa aftauka, hata kama watu watakufutu na kukufutu. Qala Sheikh rahimahullah, amesema Sheikh Allah amrahamu al-Imam an-Nawawi, hadithun hasan, hadithi hii ni hasan, rawainahu fi musnadai al-Imam Ahmad ibn Hanbal, tunaipokea ipo kwenye musnad au kitabu kinachoitwa al-Musnad cha Imam Ahmad ibn Hanbal, wa Darimi, na kwenye musnad wa Imam ad-Darimi bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni nzuri. Hizi ni hadithi mbili, hadithi ya Nawas ibn Sam'an na hadithi ya Wabisa ibn Ma'bad radiyallahu anhum. Lakini shekhe amezitaja chini ya namba moja aliposema hadithi ya 27, chini yake akataja hizi hadithi mbili. Ni hadithi mbili Lakini amezizingatia kama vile hadithi moja bi'tibari almawdu', kwa kuzingatia kile kinachoelezewa ndani ya hizi hadithi mbili. Kinachoelezewa kinafanana, ijapokuwa uhalisia ni hadithi mbili tofauti. Lakini hadithi zote hizi mbili zinazungumzia albirru walithmu, wema na uovu, pamoja na kuwa lafdhi zake zimeachana, lakini maudhuu yake inafanana. Maudhuu ni albirru wa alithmu. Kwa hiyo bi'tibari almawdhu', kwa kuzingatia kile kinachozungumziwa, hadithi ina maana moja, lakini bi'tibari alalfadh, kwa kuzingatia lafdhi za hadithi, zinakuwa ni hadithi mbili tofauti, kama ambavyo wapokeaji ni watu wawili tofauti. Ya kwanza inapokelewa na Nawas ibn Sam'an na ya pili inapokelewa na Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhum ajma'in. Pa kuanzia kama ilivyo kawaida, Nawas ibn Sam'an nafikiri ndiyo mara ya kwanza tunamsikia kwenye al-Arba'in, na vile vile Wabisa ibn Ma'bad ndiyo mara ya kwanza jina hili tunaliona kwenye al-Arba'ina an-Nawawiyya. Kwa hiyo si vibaya tukaanza na mazungumzo kuhusiana na hawa masahaba wawili walau kwa ufupi sana. An-Nawas ibn Sam'an, na wengine wanasema Ibn Sim'an. Kwa hiyo ni sahihi Sam'an bifathi as-sin wa Sim'an bikasri as-sin. Yote hii imepokelewa Nawas ibn Sam'an na Nawas ibn Sim'an. Hapa amesema radhiallahu anhu, na ilikuwa vyema aseme radhiallahu anhuma, kwa sababu anasema yeye na baba yake wote ni masahaba. Na Nawas ibn Sam'an wanasema huyu ni yule sahaba ambaye dada yake aliwahi kuolewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ni yule ambaye alipewa maelekezo katika mlango wa wivu. Alifundishwa maneno ayaseme pale Mtume anapokuja kumuona. Aliambiwa ukiyasema haya maneno basi atakupenda huyu kushinda maelezo. Maneno gani? Aliambiwa akiingia tu chumbani kuja kukuona, kabla haja kufikia sema a'udhu billahi mink, a'udhu billahi minka, Allah anilinde kutokana na wewe. Kwa hiyo alipoyasema haya maneno Bwana Mtume akamkera, akamwambia rudi kwenu. Ikawa ndio talaka eh? Inaonekana ni fitna zilizotengenezwa na wale wake waliotangulia katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii ni mitihani ya ukewenza, ipo hii. Inawezekana mkeo akijua kwamba una mpango wa kuongeza akafanya kila hila ili mradi tu ndoa isitimie, na kama itatimia isidumu. Haya yalikuwepo mpaka katika nyumba ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mmoja ni shekhe pia anansimulia kwamba ndoa yake iliwahi kuharibiwa, ndoa ya mke wa pili kabla hajamuoa, bado ni zama za uchumba, iliwahi kuharibiwa na mke wa kwanza. Watu wamezoea mke mkubwa, eh? Mke wa kwanza huwa, maana kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Pakiwa na mkubwa anayefuata atakuwa mdogo, eh? Watatu atakuwa mdogo zaidi, wa nne zaidi ya mdogo. Kwa hiyo al-asli mathna wa thulatha wa rubaa, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hiyo shekhe anasimulia tayari ameshapeleka posa huku anakotaka kuongeza mke wa pili, lakini kwa bakti taarifa zikavuja kwa mke wa kwanza, akafanya kila namna kuipata namba ya huko aliko mtarajiwa. Kweli namba akaipata. Sasa akatumia simu ya mume wake, mume hana habari, akaandika message: mimi jamani, naomba mniwie radhi, inawezekana hamtanielewa, lakini ndio binadamu. Kwa hiyo anaandika kama mume. Message inaenda wapi? Kwa mkwe mtarajiwa. Juzi tu nimetoka kupima, nimeonekana muathirika. Kwa hiyo yani ndoa hii haitawezekana, naomba mnisamehe. Akasendi hiyo message alafu akaifuta huku kwenye simu.
Akaiacha simu pale pale. Angalia jinsi walivyokuwa na roho ngumu, mpaka akamtengenezea maradhi tena ya ukimwi mumewe. Kule message kuingia watu, astaghfirullah, alhamdulillah, mwenetu ulikuwa wenda pabaya. Huyu bwana message hii hapa kapima, kumbe anaonekana na maradhi ya kisasa, bora imekuwa khairi. Yule bwana kakaa hana habari, kumbe huku watu walishamchafua. Maana ukishasema una haya maradhi watu hawafikirii kwamba umeyapata bahati mbaya, unaonekana we muhuni tu, shekhe muhuni. Amekaa siku hiyo anapiga simu, jamani, lile jambo letu tunafanyaje? Jambo gani? Wewe si ulishasema muathirika? Mimi message hii hapa, wakamtumia hii message, umetutumia wewe kwa namba yako. Baada ya kumbana mke, mke kweli sema kweli nimeandika hiyo message nimeandika mimi. Huyu bwana kurudi huku kwa mke wa pili, jamani, ilikuwa mke wangu tena, tabia tu za kike. Wakaambia haiwezekani tena, kama amefikia yani ufisadi wa namna hii, kabla sisi kukabidhi binti yetu, tukikukabidhi inawezekana akafanya kitu kibaya. Kwa hiyo ndoa ikafa. Kwa hiyo Nawas ibn Sam'an ni kaka yake yule mwanadada aliolewa na Mtume, akazungumza maneno kidogo mazito. Huyu takriban wanasema hadithi zake zilizosimuliwa ni hadithi kama 17. Alimamu Muslim ametaja hadithi tatu na hii ni miongoni mwao, na zimepokelewa hadithi zake kwenye vitabu mbalimbali. Alikuwa ana hirsi sana ya kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka anasema aqamtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bil Madina sana ma yamna'uni min alhijra illa almas'ala, nimeishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mji wa Madina mwaka mzima, na lengo langu ilikuwa ni kurudi Makka, lakini kilichonizuia ni faida ya majibu ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam pale anapokuja kuulizwa. Ma yamna'uni min alhijra illa almas'ala, hapakuwa na kinachonizuia kurudi Makka isipokuwa yale majibu ya Mtume alayhi salatu wassalam anapoulizwa maswali mbali mbali. Kwa hiyo kilichomuweka katika mji wa Madina kulazimiana na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni kujifunza, ikiwa vile vile kupitia njia ya maswali. Na taban masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa na hirsi sana ya kujifunza hata kwa njia ya maswali kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ilifika wakati almuhajiruna wal ansar kidogo wakafundishwa adabu ya kumuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, wakawa wanapata uzito. Kwa hiyo kilichokuwa kinawafurahisha zaidi ni pale wanapokuja mabedui, wakazi wa pambizoni mwa miji huko, wanapokuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wanakuwa majasiri wa kuuliza na hawaogopi, tofauti na wale wanaoishi na Mtume kila siku, wanajua heshima yake, nafasi yake, jinsi gani waishi naye, maana wamefundishwa adabu wakaadabika. Lakini wanapokuja washamba, mtu ana swali lake analiuliza hivyo hivyo lilivyo, yani hata ile lugha ya kistaarabu inakuwa hakuna. Na wengine walikuwa wanakuja ni wakali kabisa, ewe Mtume wa Allah, nataka nikuulize na maswali yangu magumu, naomba unijibu. Bwana Mtume anasema uliza. Hivi kweli wewe ni mtume wa Mungu? Anamuuliza, hivi kweli wewe ni mtume wa Mungu na kweli Mungu hakutuma? Bwana Mtume akasema swali gani sasa hilo? Sema kweli mimi ni mtume wa Mungu na Mungu kanituma. Swali jingine wanauliza. Kwa hiyo ilikuwa inawafurahisha sana wale maswahaba wa tauni panapokuja hawa washamba, jinsi wanavyouliza na jinsi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anavyoamiliana nao. Mara nyingine na wao wana maswali kama hayo, lakini wanakosa lugha ya kumuuliza Mtume kwa ile heshima wanayomheshimu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo An-Nawas ibn Sam'an naye pia alikuwa anastafidi Bwana Mtume anapoulizwa maswali kisha akatoa majibu. Haya yanatosha katika historia ya Nawas ibn Sam'an. Wa pili ni Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu ta'ala anhu. Wabisa katika ufupi wa historia yake wanasema alikuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na msafara wa kabila lake Banu Asad mwaka wa 9, wakaslimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alafu akarudi katika mji wake, na katika miji aliyoishi ni pamoja na Damascus, lakini vile vile aliishi katika mji wa Riqa, na hapo ndipo Alipofariki na ndipo alipozikwa. Hii ni historia fupi kuhusiana na hawa masahaba wawili, Nawas ibn Sam'an na Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Tuanze na hii hadithi ya kwanza. Ani Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Bwana Mtume amesema, albirru, wema, husnul khuluq, ni tabia njema. Albirru, wema, husnul khuluq, ni tabia njema. Hadithi hizi mbili kama tulivyoeleza, kikubwa kinachozungumziwa kwenye hizi hadithi mbili, albirru wal ithm, ni wema na uovu. Kwa hiyo hapa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutafsiria nini maana ya wema. Albirru husnul khuluq, akasema wema ni tabia njema. Wanasema baadhi ya wanachuoni, tafsiri hii aliyofasiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kutafsiri kitu kwa kutumia sehemu katika maana ya hicho kitu, lakini ni sehemu kubwa zaidi. Maana haya maneno wema ni tabia njema, bimaana tabia njema ni sehemu kubwa katika wema, japo wema hauishii tu kwenye tabia njema. Kama mfano wa hadithi nyingine aliposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Dini haiishii kwenye kunasihiana, lakini kunasihiana ni sehemu kubwa katika dini. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Allah alipoeleza kwamba mwanadamu amekula khasara, akawatoa baadhi ya wale ambao kwa sifa zao wanatoka kwenye grupu la wale waliokula khasara, akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walio amini, wa amilu salihat, wakatenda matendo mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Kwa hiyo ametaja iman, alamalu salih, alafu nasaha, kuonyesha kwamba nasaha ni sehemu kubwa katika dini. Haina maana kwamba dini yote inaishia hapo. Kwa hiyo ni kulifasiri jambo kwa kipengele kikubwa kinachobebwa na jambo hilo. Au mfano mwingine ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alhajju Arafa. Je, hija jamani inaishia kwenye Arafa tu? Hapana, Arafa ni ruknu katika arkanul hajj, ni nguzo katika nguzo za haji. Lakini haji si Arafa kwamba usimame tu Arafa alafu khalas. Kuna vitu vingine, kuna nguzo nyingine, lakini katika nguzo adhim miongoni mwa nguzo za haji ni pamoja na kusimama katika viwanja vya Arafa. Ndio maana Bwana Mtume akasema alhajju Arafa. Kwa hiyo albirru husnul khuluq, kwa maana hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amefasiri wema kwa moja kati ya maana kubwa zinazobebwa na neno wema. Wayahtamil, na inawezekana kuwa muradi na makusudio ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliposema albirru husnul khuluq jami'u a'mali alkhair, inawezekana amesema tabia njema, lakini anachokikusudia ni matendo yote mema, matendo yote mema. Kwa hiyo ametaja kitu au sehemu katika kitu, lakini kusudio ni ukamilifu wa kitu chenyewe. Ili tuelewane vizuri, ni mfano wa hadithi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoulizwa kuhusiana na tabia za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tueleze kuhusiana na tabia za Mtume. Faqalat radhiallahu ta'ala anha, kana khuluquhu alquran, tabia za Bwana Mtume ilikuwa ni Quran, tabia zake ilikuwa ni Quran. Anamaanisha nini anaposema tabia? Dini yake yote, dini yake yote ni Quran. Bimaana alichoelekezwa kufanya ndani ya Quran ndicho anachokifanya, alichoelekezwa kuacha ndicho anachokiacha. Lakini utekelezaji wake huu wa dini, Bi Aisha akauita tabia. Kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni kufuata mwongozo wa Quran. Ikiwa neno tabia linaweza kutumika kwa maana ya dini yote, Hata katika hii hadithi inawezekana tabia njema imetumika kwa maana ya dini kwa ukamilifu, sawaan ni muamala wako na wenzako au muamala wako na Mola wako au muamala wako na mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Binaan ala hadha, kwa msingi huu husnul khuluq itakuwa imegawanyika kuanzia husnul khuluq ma Allah, kuwa na tabia njema na muumba wako Allah subhanahu wa ta'ala, husnul khuluq ma ibadillah, tabia njema na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya tabia njema na Allah? Maana yake ni kuzipokea sheria za Allah kwa kuridhia na kwa kusalimu amri, na usiwe na uzito katika nafsi yako juu ya kutekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika maana ya tabia njema na Allah muumba wako ni kuiamini na kuyaridhia yote yanayoingia katika mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala unaogusa maisha yako moja kwa moja. Kile kinachokutokea ni kwa qadari ya Allah, ni kwa hukumu ya Allah azza wa jalla. Ama tabia njema na wanadamu, tunatambua nini maana ya tabia njema na wanadamu, lakini tulishawahi tangulia kueleza kwamba kama alivyoeleza wanachuoni ni badhlu nada wa kafu al-adha wa sabru ala al-adha wa talaqatu al-wajhi. Badhlu nada ni kuwasaidia watu, wa kafu al-adha kutowaudhi watu, kuzuia udhia, wa sabru ala al-adha na wewe kuwa mvumilivu pale unapokerwa, wa talaqatu al-wajhi na kuwa na uso wa bashasha. Wanasema hivi ni vipengele muhimu vinavyokusanya maana ya tabia njema pale unapoamiliana na watu. Badhlu nada kutoa, kaful adha kutokukera, wasabru ala aladha ukikerwa uvumilie, wa talaqatul wajhi na uwe na uso wa bashasha. Hivyo basi wanasema ahlul ilmi, Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu, albirru husnul khuluq, maana ambayo itapendeza zaidi ni kufasiri husnul khuluq kwa maana ya dini kwa ukamilifu wake. Iwe ni tabia njema wewe na Mola wako, tabia njema na mtume wako, tabia njema na jamii ambayo inakuzunguka. Ndio maana ukija katika maana ya albirru, jinsi wanavyoeleza wanachuoni, wanasema albirru kalimatun jamia lijamii af'ali alkhair wa khisali alma'ruf. Unaposikia neno albir ni neno ambalo linakusanya amali zote za kheri na matendo mema yote, na kinyume cha albirru ni alithm. Na haya mawili ndiyo mada ya hadithi hizi mbili. Kinyume cha wema ni uovu. Kwa hiyo albirru wema, alithmu uovu. Ikiwa wema ni neno ambalo linakusanya kila aina ya kheri, basi uovu ni kalimatun jamia lijamii af'ali sharri walqabaihi kabiriha wa saghiriha. Unaposikia alithmu ni neno ambalo linakusanya kila lililo baya, kila lililo ovu, liwe kubwa ama liwe dogo. Albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema, kuwa na tabia njema mbele ya Mola wako, kwenye haki ya mtume wako, lakini na wale ambao unaamiliana nao katika wanadamu wenzako. Ukianza kunyambua nyambua tafsiri hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itakulazimu upite vichochoro vingi, lakini tumeashiria tu baadhi ya vitu vinavyoingia katika husnul khuluq ma'a Allah na husnul khuluq ma'a nas. Hapa tumetajiwa neno albir, wa bilmunasaba katika maneno ambayo hutajwa pamoja ndani ya Qur'an ni neno albirru wattaqwa, na katika maneno ambayo pia hutajwa pamoja ndani ya Qur'an ni al-ithm wal-udwan. Hadithi yetu inazungumzia albirru wal-ithmu, eh? Tuko kwenye albirr, lakini si vibaya, ni mbabil faida tukajua kuna tofauti gani baina ya wema na uchamungu, na kuna tofauti gani kati ya uovu na uadui. Albirru wattaqwa, wema na uchamungu, walithm waludwan, uovu na uadui. Haya mara nyingi ndani ya Qur'ani unaweza kukuta yametajwa Pamoja yanaweza kutuchangana katika maana. Mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wanasema alulama alayhim rahmatullahi ta'ala, albirru wattaqwa ni maneno mawili ambayo idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa, yakiwa pamoja kila moja lina maana yake, yakiachana kila moja linabeba maana ya mwenzake. Yakiwa pamoja, neno albir linafasiriwa kufanya yale ya taa, na attaqwa linafasiriwa kuacha almaasi. Miongoni mwa alfuruq, tofauti walizozitaja wanachuoni, wanasema haya maneno yakiwa pamoja, albirru maanahu fi'lu taati wattaqwa tarku almuharramat. Katika tofauti, ziko tofauti nyingine mbalimbali, lakini hizo ni miongoni mwa tofauti. Kwa hiyo yakiwa pamoja, hili lina maana hii na hili lina maana hii, lakini yakiachana, kila moja linabeba maana ya lafdhi nyingine. Bimaana panapotajwa attaqwa peke yake inakusanya kufanya ya kheri na kuacha maovu. Panapotajwa albirru peke yake panakusanya vile vile kufanya ya kheri na kuacha maovu. Kadhalika alithm waludwan, vile vile neno alithmi waludwan bimaana uovu na uadui. Wala taawanu ala alithmi waludwan. Kwa hiyo alithmi, uovu, unafasiriwa bimaana almaasi wadhunub, maasiya na madhambi. Waludwan inafasiriwa alitidau ala nnas, ni kuwafanyia watu uadui. Sababu kuna madhambi unaweza ukayafanya ukaidhuru tu nafsi yako, lakini kuna madhambi unayafanya unakwenda kuwadhuru wengine. Kwa hiyo yale yanayoishia kwako yanaitwa al-ithm, yale yanayokwenda kuwagusa wengine katika kuwaathiri kwa ubaya yanaitwa al-udwan. Lakini likitajwa moja linakusanya hili na linakusanywa hili, yakitajwa pamoja kila moja hapo linakuwa na maana yake. Albirru, wema, husnul khuluq, ni tabia njema. Kwa maana hiyo pana, kama tulivyoona kwa mujibu wa maelekezo na sherehe za wanachuoni wataalamu wa hadithi. Qala wal ithmu, na uovu, ma haka fi nafsika, ni kile ambacho unapata uzito katika nafsi yako, unataraddad katika nafsi yako, nafsi inapata tabu kukifanya ama kukisema. Hiki ni kipimo pia cha kujua jambo baya. Yani hata kama utafanya lakini nafsi yako haijatulia, una wasiwasi, una mashaka. Ila hili fi haqi almu'minin, ni kwa waumini ambao wanamjua Allah na nyoyo zao zimejaa iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wale waovu, hili hapana. Waovu hasara hayao ni pale wanapokuwa katika uovu, na hawapati utulivu bila ya kufanya uovu. Angalia mfano mvuta sigara ambaye ni Muislamu, mwezi wa Ramadhan inawezekana ataacha kuvuta sigara mchana akiwa amefunga, lakini wengine inaadhiniwa wanafungua kwa moshi wa sigara. Kuna mmoja alishawahi kuzimia, Allahu akbar, Allahu akbar, akawasha akapiga ile ya hasira, yani kavuta karibu nusu sigara, ule moshi ukagoma kutoka, ukawa unazunguka huko huko ndani, mwisho wa siku akafenti chini. Sasa hawa wanaishi maisha ambayo raha yao hasa ni kuingia katika maasi. Kwa hiyo wala hawana wasiwasi, nyoyo zao bardan wa salama. Lakini mu'min mwenye iman na mwenye maarifa na mwenye ilmu, hata kama ataingia katika maasi au hajaingia, anataka kulifanya jambo lakini anapata hii kweli itakuwa halali, mbona kidogo kama kuna chenga chenga, kwa mujibu wa aya fulani, kwa mujibu wa hadithi fulani, hii inaonekana kidogo haijatulia. Hii ni ishara ya imani.
Nikishafika wakati una wasiwasi kwamba hili itakuwa kweli sawa, ngoja niulize. Lakini kuna yule ambaye hataki hata kuuliza asiyakaribiwa, kwamba hapa nikiuliza mashekhe wa zama hizi anaweza akanipotezea hii dili. Huyu hayumo katika hawa ambao tunawazungumzia. Kwa hiyo alithmu ma haka fi nafsika, ovu na baya ni lile ambalo litasababisha taraddud katika nafsi yako, wasiwasi katika nafsi yako. Tumeeleza kwamba hii ni dalili ya iman kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastah fasna ma shita. Na hadithi hii tumewahi kuisoma kwenye kitabu hiki. Hakika katika yale yaliyodirikiwa, yaliyorithiwa kutoka zama za utume wa awali ni haya maneno: ukiwa huna haya fanya utakalo. Kwa hiyo mtu kufanya kila atakalo, kila ambalo nafsi yake imemwagiza kufanya ni ishara kwamba hana haya, lakini imani yake pia ina mashaka. Kwa hiyo muumini siku zote kwenye jambo ambalo haliko sawa anapata wasiwasi, lakini yule ambaye hana iman anakuwa huru katika kuyafanya maasiya, wala hajali, na mara nyingine wanayadhihirisha kabisa dhahiri shahiri mbele ya watu. Huyu hazungumziwi kwenye kipengele hiki. Qala wakarihta an yattali'a alayhi nnas, lakini vile vile katika alama ya kulijua jambo baya ni lile ambalo hupendi watu walione. Wakarihta an yattali'a alayhi nnas, na ukachukia watu kuliona jambo hilo au wakuone wakiwa ama ukiwa unalifanya jambo hilo. Na hii kipengele cha pili vile vile ni kwa yule ambaye moyo wake safi na imani yake ni salama, ndiye ambaye anaona haya watu kumuona akiwa yuko katika madhambi. Hii ni ishara kwamba inawezekana kuna chembe chembe ya imani, na ndio uhalisia ambao tunauishi. Kwa kile ambacho unajua ni dhambi, sidhani kama utakifanya mbele ya watu. Tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, Allah atusamehe, lakini wengi wetu tunamkosea Allah tukiwa tumejificha, hatutaki watu watuone, kwa kuwa tunajua hiki tunachokifanya si sawa. Kwa hiyo bora uonekane na Allah pekee, unajua jinsi utakavyomuomba msamaha. Lakini ukionekana na watu, profile yako itaharibika, na mpaka uje uitengeneze sio leo. Kwa hiyo ukishafikia hatua kwamba waogopa mpaka kufanya maasi mbele ya watu, haina maana kwamba umdharau Mola wako, lakini hii ni ishara kwamba una sehemu katika imani. Kinyume chake, kuna watu raha yao hasa ni kufanya madhambi mbele ya macho ya watu, na hawa huitwa mastaa na majina mengine mbalimbali. Raha yao ya kufanya madhambi ni pale wanapokuwa majukwani, ni pale wanapokuwa mbele ya macho ya watu. Na hivi ndivyo walivyo ahlul fujur wal maasiya. Waovu hawaogopi macho ya watu asilani, bali mara nyingine macho ya watu yanaweza yakawashajiisha wakafanya vituko zaidi kuliko wanapokuwa faragha. Ameeleza haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba katika alama za kukaribia kiyama ni pale watakapobaki watu waovu tu. Amesema alayhi salatu wassalam, akhiru zaman, zama za mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala yab'athu rihan tayyiba fataqbidu ruha kulli mu'minin wa muslimin. Akhiru zaman qabla an-nafkhi fi sur, Allah subhanahu wa ta'ala atatuma upepo laini, hewa nyepesi, kila atakayevuta hewa hiyo mu'min na muslim itakuwa ni sababu ya kufariki. Wayabqa shiraru nnas, watakaobaki ni watu waovu. Yani ili kiyama kisimame, hicho cha kupigwa paragumu, wacha Mungu na Waislamu na waumini wote watakufa, watamalizwa. Kwa hiyo hewa fulani ambayo itakuja, upepo fulani hivi utakuja, kila atakayevuta hewa hiyo na upepo huo itakuwa ni sababu ya kufa. Lakini watakaokufa ni Waislamu. Alafu dunia hii itabaki na wale ambao hawana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wayabqa shiraru nnas, watabaki watu waovu. Nini kitatokea? Yataharajuna taharuja alhumur fa alaihim taqumu saa. Katika tafsiri ya haya maneno ya taharajuna taharuja alhumur, wanapandana kama wanavyopandana punda. Hivi punda wakitaka kupandana wanatafuta stara popote vile, hata kama barabarani wanapandana. Kwa hiyo zitakuja zama hizo shiraru nasi, wakibaki wenyewe wanazini barabarani. Qala alayhi salatu wassalam, fa alayhim taqumu saa, hawa ndio ambao juu yao kiyama kitasimama. Kwa hiyo wakati huu hapasikiki tena juu ya mgongo wa ardhi Allah Allah. Na huu utakuwa ndio mwisho pia wa ahlu sunna wal jamaa, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan, min hadith Muawiya ibn Abi Sufyan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin wa innama ana qasim wallahu yu'ti. Wala tazalu ta'ifatun min ummati qa'imatun 'ala al-haqq la yadhurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amru Allah. Wala tazalu ta'ifatun min ummati qa'ima 'ala amri Allah la yadhurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amru Allah. Litaendelea kundi fulani kuwepo ambalo limesimama katika dini ya Allah, wameshikana na kitabu na sunna mpaka ije amri ya Allah, itakuwa ndiyo mwisho wao. Amri ya Allah ambayo ndiyo mwisho wa ahlus sunna wal jamaa ni haka ka upepo na ni haka ka hewa ambako katamuondoa kila Muislamu. Al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala ameitaja hii hadithi sehemu takriban tatu kwenye kitabu chake Sahihu al-Bukhari, lakini miongoni mwa sehemu ambazo ameitaja hii hadithi ni kwenye kitab Al-I'tisam bil-Kitabi was-Sunnah. Wanasema wasimulizi, hii ni ishara kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wanaoshikamana na Qur'an na Sunna wataendelea kuwepo mpaka akhiru zaman, na akhiru zamani yenyewe ni hii. Kwa hiyo ni bishara kwetu Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba almutamassikuna bilkitabi was sunna, hawa watu wataendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia, kwa maana hii tuliyoeleza kwenye hadithi hii, pamoja na kupigwa vita, pamoja na Waislamu kusokotwa sokotwa na kutolewa katika Uislamu wao, lakini wale Waislamu safi wataendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia kwa maana hii. Kwa hiyo tumeitaja hii hadithi kuonyesha tu kwamba aliposema alayhi salatu wassalam kwamba katika alama ya kujua ubaya ni kule kuchukia watu kukuona. Anayechukia kuonekana katika ubaya ni Muislam, ni mu'min mwenye haya, mwenye iman. Lakini asiye na iman wala haimkeri watu kumuona. Ndio maana anaweza kufanya lolote mahala popote. Angalieni tu katika maisha ya kawaida. Inawezekana ulisoma shule wakati huo ukiwa wewe huna mpango hata na dini. Alisi kadhalika ulikuwa na marafiki wa kike na wa kiume, na wakati ule wewe tayari ni barobaro, lakini ilikuwa kawaida unapokutana na mabinti mnapeana kidogo kibega fresh tu yani, eh? Lakini sasa hivi angalau kidogo umejua jua, umedokoa dokoa. Ukiwaona wenzako wanapeana vibega unastaajabu. Na inawezekana akatokea best friend wako wa kike kule usema jinsi tulivyokuwa tunaishi form 4, huyu anaweza akaniumbua hapa mjini kati. Anakuja hivi wewe unapita hivi, kwa sababu unajua tu atakuvaa. Wakati huo mlikuwa mnavaana mbele ya watu, ilikuwa kawaida tu, lakini kwa sasa angalau kidogo unakatakwa, unasema hapana, haya si mazingira ya kuvaana, madamu kuna watu wanakutazama. Inawezekana mkavaana pale mnapokutana katika mazingira ambayo hakuna macho ya watu, au upo sehemu ambayo unahisi ya wote hawa hawanijui, hawa hawajui kama mimi Sheikh kidogo. Haya ndiyo maumbile tulivyo wanadamu. Kwa hiyo ile kwamba unaogopa pia macho ya watu ni ishara ya kheri, na hii itakupeleka katika lile lengo la kumwogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hata Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametutahadharisha kwamba wale ambao wanawaogopa watu lakini hawamwogopi Mungu wana hatari pia mema yao kuporomoshwa siku ya Kiyama. Lakini hii nayo pia ni hatua, kwa sababu man la yastahi minan nas La yastahi min Allah, asiyewaonea haya wanadamu hamuonei haya muumba wanadamu. Kwa ile hatua ya kuwaonea haya wanadamu ni hatua nzuri, lakini ukiishia hapo pia ni hatari. Waonee haya wanadamu, lakini pia muonee haya muumba wa wanadamu wa huwa Allah. Kama umeweza kuliacha jambo kwa kuwa watu wanakuona, liache pia kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wakarihta an yattali'a alayhi nnas. Qala alulama, wanasema wanachuoni, walmuradu bilkaraha, na maana ya kuchukia kwenye hadithi hii alkaraha diniya, ni kule kuchukia kwa dini, kuchukia ambako sababu yake ni dini. Sababu mtu anaweza akalichukia jambo na akachukia akawa hapendi watu kumuona akiwa katika hilo jambo, lakini kuchukia kwake wala hakuhusiani na dini. Inawezekana anaona tu haya au hajiamini. Yaani mfano kuna watu hawezi kula mbele ya watu, alaysa kadhalika, anachukia ni kula mbele ya watu. Kwani dini imekataza kula mbele ya watu? Lakini inawezekana kule kutokujiamini au haya yake ile imemughilibu, hawezi kabisa. Na wengine bana wakila mbele ya watu hawashibi, vitonge vidogo, lakini mtie sehemu ya kujitegemea, jinsi atakavyothibitisha uwepo wake huwezi kuamini. Watu wapo wa namna hii. Ndio maana siku hizi pia ukienda kwenye baadhi ya mahoteli kuna vipartition kato hapa, watakaa watu wawili. Msifikiri ile ni kwa ajili tu ya mtu labda na mke wake. Kuna mtu ili yale lazima ajifungie. Kwa anaweza akaingia pale akawa anaagiza tu. Naambiwa kuna bwana mmoja aliwahi kuingia hoteli akaagiza pleti hizi kwa kuachana, ya kwanza kapiga, ya pili kapiga, ya tatu kapiga, ya nne kapiga, ya tano kapiga, mpaka wahudumu wakawa mtazama. Sasa alivyoona macho yote yamemuelekea yeye, akawalipa, akahamia hoteli nyingine, akaenda kuendelea na ratiba. Ni dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo kuchukia huku, ili tuende pamoja, ni kuchukia kwa sababu ya dini, kwamba sipendi watu wanione kwa sababu kufanya hivi ni kinyume na dini. Ndiyo kuchukia ambako tunakuzungumzia katika kipengele hiki. Nastafidu min hadha siyaq, tunapata faida kwenye mtiririko huu, anna lilithmi alamataini. Hata Bwana Mtume ametufundisha alama mbili za kujua uovu, kuyajua madhambi. Alama ya kwanza ni ile hisia ambayo unaipata katika moyo wako, kukosa utulivu juu ya jambo fulani. Na haya ni maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo mwanadamu, ila tu anakuja kuyabadilisha mwenyewe kwa mazingira atakayoishi, kwa sababu asli kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika dini, yani anazaliwa na ile hulka ya kupenda wema na kuchukia uovu, kujihisi ana uhuru anapofanya jambo jema na anakosa uhuru anapofanya jambo baya. Hata wale ambao hawana dini waliokuja kuharibu ndio hivyo hivyo. Na siku zote unaona hata waliokuwa waovu wanapotangazwa wanatangazwa kwa maovu yao. Tunaona wale wasiokuwa Waislamu wana utaratibu, Mtu akishakufa panaandaliwa kabisa wasemaji. Kuna kipengele kinasema historia ya hayati, so marehemu, historia ya hayati. Sasa kwenye hiyo historia hakuna baya hata moja, hata kama mtu alikuwa muovu kupindukia, lakini atatajwa tu mazuri, 1, 2, 3, 4, 5. Sababu kwenye maovu watu hawako comfortable, lakini kwenye mema maumbile yanaonyesha kabisa kwamba sasa hii ndiyo asli. Ili mtu atoke kwenye hii asli ni lazima apambane, ni lazima apambane, alafu inamchukua muda kuja kuzoea haya maumbile ya kinyume. Angalia watu wote waliobobea katika uovu, wanapoanza wanakuwa hawajiamini, Lakini inafika wakati anazoea, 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 anakuwa ndio maisha yake ya kawaida. Inawezekana baadhi yenu hapa mmeajiriwa na mko kwenye vitengo vya fedha. Wakati unaingia kwenye kitengo na kaimani kako, Inawezekana wewe ukitajua masala ya dili kwamba hapa tunapiga hivi hivi hivi, astaghfirullah, astaghfirullah.
Moto shekhe, moto. Lakini unaanza tu mdogo mdogo, unapiga hii, unatumia, kumbe tamu, Unaongeza tena, unaongeza. Mwisho wa siku yeye ni kuiba inakuwa ndo maisha yako, kiasi ya kwamba huwezi kuishi pale ulipo bila ya kuiba. Kawaida ni kabisa. Na inawezekana ukatengeneza dharura nyingi kwamba mimi si hapa hapa, alafu mshahara unitoshi na kitu kinapita kabisa nje na achaje, lazima nikandamize. Wakati mwanzo imani hii ulikuwa huna na unaishi kwa wasiwasi. Inawezekana siku ya kwanza umeiba teni, umekwenda kupiga chipsi mayai, mpaka unajiuliza leo jamani, nitamka mzima kweli? Nimekula chakula cha haramu. Ukiamka mzima, kumbe inawezekana kesho unaongeza. Kwa hiyo mpaka inafika wakati moyo wako tena unakuwa sugu, hayo yanakuwa ndiyo maisha yako. Umepambana kuitoa nafsi katika maumbile aliyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala, ukiyapitisha njia tofauti mpaka moyo umeota kutu. Fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kwa hiyo alama ya kwanza ya kulijua baya ni kule kukosa utulivu katika nafsi yako. Lakini alama ya pili ni kutokupenda watu wakuone ukiwa unalifanya hilo jambo, kwa sababu kimaumbile sisi tumeumbwa katika kupenda watu watuone tukiwa tunafanya mazuri. Ndivyo tulivyoumbwa, Na hatupendi watu watuone tukiwa tunafanya mabaya. Ndio maana haya mapenzi ya kighilibu yanakwenda kuharibu pia, kwamba itafika wakati wewe unafanya mazuri ili watu wakuone, unaingia katika arria. Lakini hasa kimaumbile ni mtu akionekana yani anafanya jema hata kwa ikhlas haimkeri, alaysa kadhalika, kwamba kuna kheri zako unazifanya watu wakajua, wala haikuumizi. Lakini kuna mabaya unayafanya alafu watu wakijua, hii kidogo inakushughulisha kwamba watanichukuliaje, itakuwaje. Lakini kwenye kheri, kweli nilijitahidi kufanya kwa siri na nia yangu ni safi, lakini watu wamejua, hamna shida, wala haita kuumiza. Kwa hiyo maumbile taban tumeumbwa katika namna hiyo, ijapokuwa kiasli tunatakiwa tufanye kheri kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kuonekana kwa watu, lakini mwisho wa siku watu wataona. Na katika siri kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika matendo, yani unajua kila tendo huwa lina athari, hata ukificha kiasi gani. Yani ukifanya kheri hata kwa siri, Allah anaweka athari fulani katika maisha yako, na ukifanya uovu hata kwa siri unakugharimu katika maisha yako kwa namna fulani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, wale waliomwamini Allah wakatenda matendo mema, Allah hutia upendo kwenye nafsi za waja kuwapenda automatic, yani hata kama hawaja kuona watakupenda, watakukubali. Kinyume chake anayefanya maasi kuna vitu fulani anavikosa kuanzia katika nafsi yake, lakini vile vile kumalizia katika jamii yake. Inawezekana baadaye ukenda kukalculate wewe mwenyewe. Mara nyingine unafanya jambo la kheri, unahisi kabisa yani kama kuna raha fulani unaipata hivi, kuna utulivu fulani unaupata, kuna burudani fulani unaipata, moyo una relax. Na unapofanya maasi unakosa mpaka kujiamini wewe mwenyewe, yani unahisi tu umevurugwa na hakuna aliyekuvuruga, hauko comfortable, huko sawa. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ilivyo, yani maasi yana athari zake na taa vile vile zina athari zake, na athari hizo unazipata wewe mwenyewe, lakini vile vile utazipata kutoka kwa jamii ambayo inakuzunguka. Ndio maana mmoja katika wema waliotangulia anasema, nilikuwa nikifanya kosa nalihisi mpaka kwa mfanyakazi wangu. Nikikosea mimi, nikimkosea Mola wangu, athari ya ile kosa naihisi mpaka kwa mfanyakazi wangu. Yeye naye atanifanyia tu jeuri fulani, atanifanyia tu utovu wa nidhamu fulani, mpaka kwa mke wangu pia naliona. Yani angalia Mtaniwia radhi kidogo wale wazee wa kuchepuka. Unakuta mtu ambaye anatoka nje ya ndoa, yani anakuwa mpole sana kwa mke wake, anakuwa mpole sana kwa mke wake, anaweza hata akagombezwa akanyamaza tu, pamoja na kuwa mke hajui kwamba huyu katoka kufanya ubaya, lakini ile nafsi yake inapoteza kujiamini kwamba hii gombesha hii, nikijibu hapa linaweza likaja jingine baya. Kwa hiyo inaweza akatukana, basi mke wangu yaishe. Lakini kama wewe unajiamini, si unajibu? Wewe unashika adabu yako mwanamke, utakwenda kwenu, kwa sababu unaamini kwamba huku nyuma wewe uko fresh. Lakini kama hauko vizuri, haki ya Mungu unakuwa mdogo, unapoteza ile arrijalu qawwamuna ala nisa. Idhan hakadha. Kwa hiyo ala kulli hal, tulikuwa katika kipengele kwamba wema au uovu kwa yule ambaye ana iman, katika alama za kujua uovu ni kutokupenda kuufanya mbele ya macho ya watu, na kama tulivyoeleza kwamba uovu una athari zake mbaya na wema una athari zake nzuri. Yani hata kwa sisi wazungumzaji, hata kwa wazungumzaji inawezekana Sheikh Hussein hapa imamu akaniunga mkono. Kuna mara nyingine unapofanya madudu madudu yako, yani hata ukiwa umekaa unaongea mbele ya watu hivi, unahisi hao watu watakuwa hawanielewi, maana akili yako inakuwa haipo kabisa. Au naweza ikatokea tu, siku hizi bana mimi Hussein simuelewi kabisa. Watu wanasema kabisa. Inawezekana mwanzo ulikuwa ukiongea unawagusa, yani wanahisi wanaathirika, lakini nafika wakati yani ushe siku hizi hata simuelewi, sijui anaongea nini. Qur'ani ndio ile ile, hadithi ndio zile zile, na wewe ndio yule yule. Inawezekana kuna sehemu umeharibu, kwa hiyo ile athari ikafika kwa wengine. Lakini unapokuwa ni mtu wa kheri, unachokizungumza kinakwenda kuwagusa watu moja kwa moja. Walithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alayhi nnas. Hii ni hadithi ya kwanza ya Nawas ibn Sam'an. Hadithi ya Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu inawezekana ikawa na vipengele viwili tu vya kusimama, sababu sehemu zilizobaki hata kama lafdhi zimeachana ila maana ni ile ile. Wabisa anasema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea mtume, yeye mtume akaniuliza akanambia, jita tasalu anil birri, umekuja wataka kuuliza kuhusiana na wema na uovu. Qultu na'am, anasema nikasema ndiyo. Mtume kajuaje jamani? Jita tasalu anil birr, yani amekuja aliyekuja kabla hajauliza yeye ndo akamwambia wewe umekuja wataka kuuliza moja mbili. Akasema naam ya Rasulullah, ulichokieleza ndicho ninachotaka kuuliza. Inawezekana kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni, wallahu a'lam, kwamba bwana mtume alimwambia hivi kwa sababu inaonekana huyu mtu akija maswali yake huwa yanakwenda huko. Kawaida yani kuna watu kwenye darsa akiinua mkono unajua huyu anauliza kuhusiana na zaka. Maana darsa ya kwanza kauliza hivyo, ya pili kauliza hivyo, ya tatu kauliza hivyo. Kwa hiyo ya nne akinyosha mkono ndio anataka kuuliza kuhusu zaka, kwa kuwa tayari ameshazoeleka kwamba hayo ndiyo maswali yake. Kwa hiyo inawezekana mtume kamwambia kwa kuwa tayari ame experience aina ya maswali yake. Lakini wengine wanasema inawezekana mtume kalijua hili min babil mu'jiza, kuthibitisha muujiza wake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba Allah anaweza kumbainishia yale yanayofikiriwa na waja, yanayopangwa na waja kabla hawaja yatamka mbele yake. Kwa yeye akawawahi kwamba umekuja unataka moja mbili tatu, na kile anachokisema kikafikiana na kile ambacho mtu amekikusudia. Sababu imekuja katika riwaya ya Imamu Ahmad hadithi hii hii, anasema Wabisa, ataitu Rasulallahi sallallahu Allahu alayhi wa alihi wasallam, wa ana la uridu an ad'a shay'an min albirri wal ithm illa sa'altu anhu. Nilimwendea Mtume, lengo langu hasa sitaki kuacha chochote katika wema na uovu isipokuwa nimuulize. Nilipofika akanambia, udnu ya Wabisa, sogea sogea karibu ya Wabisa. Anasema nikasogea mpaka magoti yangu yakagosana na magoti yake. Akamwambia, ya Wabisa, e Wabisa, ukhbiruka bima jita tasalu an au tasaluni, nikwambie wataka kuniuliza nini au nikuache uniulize? Akasema akhbirni ya Rasulullah, niambie kama wajua nataka kuuliza nini, niambie. Akamwambia, jita tasalu anil birri wal ithm, umekuja wataka kuuliza kuhusiana na wema na uovu. Akasema naam. Hadithi ikaendelea kama ilivyo hadithi iliyotangulia. Kwa hiyo inawezekana Mtume kalijua hilo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemfunulia, na hii ni sehemu katika miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baadhi ya waganga wa kienyeji, makuhani, nao kupitia mashetani wao wanaweza wakapewa baadhi ya siri kuhusiana na mgonjwa anayekuja. Kwa hiyo mgonjwa pale akifika anatapeliwa kwa namna hiyo, wewe ni fulani mwana wa fulani, umeletwa na tatizo fulani, taire taire au tawire, eh? Fihi qaulani, tawire na taire. Taire akishaambiwa hivyo kamalizwa, kulikobaki kote anadanganywa. Hii taarifa imeletwa na shetani, maana ndiye aliyekushawishi uende kwa mganga. Akaleta taarifa kwamba bwana fulani anakuja hapa, anaitwa hivi na hivi, tatizo lake ni hili na hili, kwa hiyo utamdanganya hivi. Basi ushaambiwa hivyo, unaona tena huyu khalas. Lakini hawa ni makuhani. Mtume hakuwa hivyo, alikuwa analetewa wahi moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Juzi Alhamis na Ijumaa tulikuwa Kondoa hapa kwenye tarafa, nafikiri tarafa ya Pahi, itakuwa ni tarafa ile. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Potea, kiko kwenye tarafa ya Pahi, nafikiri wenyeji wa huko watakuwa wamenipata. Kuna bwana mdogo mmoja pale, naye amekuja na vituko, na kwa bahati mbaya, yani kila mwenye akili yake ya kijana lake atapata wa kumuelewa, hata akili ikiwa mbovu vipi, ukija na vituko vyako wapo watakaokuelewa yani. Sasa kuna bwana mdogo mmoja aliwahi kuumwa mashetani, akaenda kutibiwa, hakupona vizuri, akaja nafikiri akili yake haijakaa vizuri, akadai kwamba yeye analetewa wahi na anafundishwa jinsi ya kutibu, na watu kweli wakawa wanammiliki, wanakwenda kufuata matibabu. Ikawa ni story imejaa mjini pale. Alhamdulillah, Allah amejalia tumekwenda. Watu wakafunga msafara kutoka pale Pahi wakaenda hapo Potea kumuona huyu bwana mdogo. Sasa katika maajabu, watu walipofika tu, bana, tunaomba kwanza tujuane. Sijitambulishe, mimi nawajua na mimi ndiye ambaye nitawatambulisha. Haya tutambulishe. Walikuwa kama watu watano. Akaanza kwenye majina, alibadilisha yale majina na majina aliyotaja sio kabisa. Muhammad akaitwa Jaafar, Ali akaitwa Suleiman, majina yote kakosea. Sio kwamba hata kachanganya na huyu kampa huyu, ingekuwa kuna nafuu. Yani majina aliyowapa hawajawahi kupewa hawa watu hayo majina. Akawa anasoma sasa Qur'an mwenyewe, anaita Qur'an, na wale waliopo pale wanaona ni Qur'ani, lakini anachokisoma hakina mahusiano na Qur'an, la min qarib wala min ba'id. Lengo tulikuwa tuzungumze naye tumpe nasaha, lakini tulivyoona kile kichwa, yani unamuuliza mashariki, yeye anakujibu magharibi, hakielewi. Mpaka tukashangaa ni watu wanimuelewaje huyu? Mbona sisi dakika 5 tunataka kuzungumza naye hatuelewani naye? Ikabidi turudi kwa hao waliomuelewa kwamba jamani, hapa hamna kichwa, ikiwezekana huyu mtieni kamba, mumtafutie tabibu amsomee ruqya ya kisheria, huyu ni mgonjwa zaidi kuliko hao wagonjwa anaokwenda kuwatibu. Alhamdulillah, tunataraji kwamba watu watakuwa wametuelewa. Sasa kama mlipata taarifa, jamani, Kondoa huko kuna mtu kadai utume, ndio huyo bwana mdogo ambaye ana matatizo ya majini, wala hana chochote kinachoonyesha kwamba kinafanana fanana kama kina Musailima na yeye kudai utume, hakipo. Kwa hiyo anadai kwamba kuna vitu anavijua havijui, lakini kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwake huu ulikuwa ni muujiza. Si vibaya nikawasimulia taarifa moja walau kwa mukhtasar, ambayo inaonyesha Bwana Mtume alikuwa anafunguliwa vitu kabla watu hawajafunguka mbele yake. Kisa kirefu kidogo, lakini nitakikatakata. Kinamhusu Umair ibn Wahb al-Jumahi na Safwan ibn Umayya. Baada ya vita vya Badr, vita ambavyo Makuraish wa kikafiri waligaragazwa, waliumizwa sana. Baada ya hivyo vita, Umair ibn Wahbi, huyu anasema ni shetani, alikuwa wakati huo katika mashetani ya Kiquraish wakati huo, na alikuwa hampendi Mtume kushinda maelezo, hawapendi masahaba. Sasa katika vita vya Badr ilitokea mtoto wake huyu Wahbi, Umair ibn Wahbi alitekwa, alikuwa katika mateka. Kwa hiyo Umair ibn Wahbi amekaa na Safwan ibn Umayya, wakawa wanakumbushana kilichowakumba katika vita vya Badr. Safwani akasema, da, maisha yetu hayana raha tena baada ya hichi kilichotokea. Umair akamwambia, kweli, na mimi kama ingekuwa si deni, Umair anasema, na mimi kama si deni nalodaiwa na hawa watoto wangu, familia yangu nilionayo, ningefunga safari kwenda Makka nikaenda nikamuua Muhammad. Sema tu na madeni hapa mjini yanizuia, lakini pia nina familia yanitegemea. Safwani akamwambia, kwa hilo tu tumemaliza. Deni nitalipa mimi, deni lako nitalipa mimi, na familia yako nitaiunganisha na familia yangu, watakuwa chini yangu. Wewe katekeleza ile jukumu la kwenda kumuua Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala, ndio hivyo. Umairi akamwambia Safwan, basi tunza hii siri, huu mpango ni wangu mimi na wewe. Kweli bana, Umairi akajiandaa, panga akalinoa, akalitia sumu, akaenda zake Madina kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo lake akamuue. Anaingia Madina karibu na msikiti wa Mtume, Umar ibn al-Khattab amekaa na wenzake, wanazungumza kuhusiana pia na vita vya Badr, kwamba jamaa, tumewatia adabu, tumewafunza somo. Mara Umar akamuona Umair ibn Wahb amekuja msikitini na panga lake linaning'inia hivi. Akasema, huyu mbwa akafuata nini hapa? Na hisi huyu amekuja kwa shari, lakini dawa ya moto ni moto. Umar ibn al-Khattab akaenda kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, nimemuona bwana fulani ana upanga na hisi hajakuja kwa kheri. Bwana Mtume akamwambia, mlete, niletee huku huku ndani ya msikiti. Umar akaenda kumshika matai Umair, kamkokota mpaka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwa ashampokonya panga. Wakaingia kwa Mtume. Bwana Mtume akamwambia Umar, mwache na hilo panga lake pia. Umair akakaa pale mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamuuliza, ma jaa bika ya Umair, nini kimekuleta hapa ewe Umair? Akamwambia, nimekuja tuzungumze kuhusiana na mtoto wangu mliyemteka, kama ni fidia au nini, mtamwachaje? Ni hilo tu. Akamwambia, na hilo panga. Na hilo panga. Umar akasema, mapanga yana faida gani haya? Katika vita vya Badr tulikuja na mapanga na hayakufua dafu. Panga kitu gani hiki Muhammad? Mbeba tu hii kama anasa tu. Panga mapanga bana, katika vita vya Badr tulikuwa nayo, na yeye ajitia azuga eti. Bwana Mtume akamwambia, asdiqni man ladhi jita la, niambie kweli kilichokuleta nini? Kakaziwa. Akaambia, majitu illa lidhaka, nimekuja kwa hili nililokueleza mwanangu. Bwana Mtume akamwambia, qa'adta anta wa Safwan ibn Umayya. Maka, ngoja nikwambie sasa, kama wewe umekuwa mgumu, Maka pale ulikaa wewe na Safwan ibn Umayya sehemu fulani, mkawa mnasimuliana habari za vita vya Badr. Wewe ukamwambia, kama si deni ninalodaiwa na familia ningeenda kumuua Muhammad. Safwani akasema, deni lako nitalibeba na familia yako nitaisimamia ili uje uniue mimi, lakini Allah ndiye kinga yangu. Au hamjazungumza Umairi na Safwani?
Umairi ya Mungu akaishiwa nguvu. Du, ashhadu annaka rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nakiri kwamba wewe ni mtume, nakiri kwamba wewe ni mtume. Tulikuwa tunasema kwamba wewe ni muongo kwa habari unazoletewa kutoka mbinguni, lakini kwa hili linalonihusu mimi, maana mimi nimekaa na Safwani tu, na Safwani nimemwacha hajafika hapa, hakuna simu sasa hivi, lakini umejua. Wallahi, kama umejua basi aliyekujuza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa ni sababu ya Umair kuslimu baada ya kufichuliwa siri ambayo alikuwa anaona ni siri baina yake na Safwan. Bwana Mtume akasema, faqihu akhakum wa aqri'uhu alquran wa atliqu lahu asira, mfundishe ndugu yenu dini, mfundisheni Quran, na huyu mtoto wake mwacheni huru, mpeni. Wakafanya hivyo, na kweli Umair aliporudi Makka akawa ni dai ya mkubwa. Huku nyuma Safwan alikuwa anawaambia watu wakati Umair ndo amefunga safari, si waliafikiana na kwenda kumuua mtume, lakini asifichue siri. Kile kiherehere ikawa kinamtokota ndani Safwan. Akawa anawaambia watu abshiru, hakuzungumza moja kwa moja, abshiru biwaqa'atin ta'tikum al'an tunsikum waqa'ata Badr. Jamani, muda si mrefu mtapata taarifa za kuwafariji mpaka msahau machungu mliyoyapata katika vita vya Badr. Akimaanisha nini? Kwamba tayari kule Muhammad amekwenda kuuawa, taarifa zitakazokuja zitatufurahisha. Lakini cha ajabu amerudi bwana Umair anawalingania watu katika tauhid. Safwani alikasirika, akamwambia sikusemeshi milele, umenipa kazi ya kulipa deni na kulea familia, alafu umekuja na vitu vya ajabu ajabu namna hii. Lakini huyu ndio bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hapa anamwambia Wabisa ibn Ma'bad, jita tasalu anil bir, umekuja unauliza kuhusiana na wema. Kwa sababu bwana Mtume huenda kalijua hilo kupitia njia ya wahi. Tumalizie hadithi kwa haraka haraka. Qultu na'am, anasema nikasema ndio. Qala istafti qalbaka, uulize moyo wako. Uulize moyo wako kwa maana ile iliyotangulia, na hata bwana Mtume anasherehesha zaidi, albirru matma'annat ilayhi an-nafs wa atma'anna ilayhi alqalbu, wema ni ule ambao ukiufanya nafsi yako na moyo wako vinapata utulivu. Walithmu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadri, na ovu ni lile ambalo linaleta wasiwasi katika kifua chako na nafsi yako. Wa in aftaka an-nasu wa aftauka, hata kama watu watakupa majibu na kukupa majibu, lakini madamu unakosa tumanina na utulivu, hata kama utapewa majibu kwamba fanya, usifanye. Wanasema hii haina maana kwamba ukijibiwa kisheria usipokee hayo majibu madamu yana dalili, lakini kuna baadhi ya majibu unaweza ukapewa makavu makavu yakawa hayajatosha kuondoa wasiwasi wako. Yani kuna muamala fulani labda wa kibiashara unataka ufanye ukapata wasiwasi, huu utakuwa wa halali. Ukamuuliza mtu akakupa majibu ya mdomo tu kwamba fanya, haina shida, wa halallahu albay'a wa harrama riba, yale majibu yakawa bado hayaja kutosheleza. Endelea kubaki na huo msimamo kuacha mpaka pale utakapopata majibu ambayo yana dalili zilizoshiba kwamba hili linafaa au hili halifai, ndicho alichokikusudia Mtume. Lakini ukipewa fatwa ambayo imenyooka, huu wasiwasi unatakiwa uondoe, kwamba hili halali kwa dalili moja mbili, basi kamata dalili. Hili haram kwa dalili moja mbili, ishia kwenye dalili. Kwa hiyo maudhui kubwa ya hadithi hizi mbili ni kutubainishia wema kwa vigezo vyake na masharti yake, lakini vile vile uovu kwa vigezo vyake na masharti yake. Na hapa tuwe tumefikia tamati. Kumalizia na faida za hadithi kama ilivyo kawaida, inawezekana kipengele hiki kwa leo kikawa sio muhimu kwa kuwa tayari muda umetuacha nyuma, huenda yale tuliyoyasema yakatosha kumega faida humo humo. Hadha wabillahi tawfiq. Turudie tena hadithi kwa mara ya mwisho kama ilivyo kawaida. Ani Nawas ibn Sam'an radhiallahu anhuma, kutoka kwa Nawas mwana wa Sim'an au Sam'an, radhi za Allah ziwaendee wote wawili. Ani Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema.
Walithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi nnas, na uovu ni lile jambo ambalo huleta uzito katika nafsi yako na ukachukia watu kukuona ukiwa walifanya jambo hilo. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Hadithi ya pili, an Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Wabisa amesema, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niliwahi kumwendea mtume wa Allah. Faqala, akasema mtume, jita tasalu anil birri wal ithmi, umekuja wataka kuuliza kuhusiana na wema na uovu. Qultu na'am, nikasema ndio. Qala stafti qalbak, ufutu moyo wako, uulize moyo wako. Albirru matma'annat ilayhi an-nafsu watma'anna ilayhi alqalbu, wema ni ule ambao nafsi hupata utulivu inapofanya na moyo pia hutua. Walithmu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadr, lakini uovu ni ule ambao huleta uzito na wasiwasi katika nafsi na kifua. Wa inaftaka nasu wa aftauka, hata kama watu watakufutu na kukufutu. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, hadithun hasan, hadithi hii ni nzuri. Tumeipokea katika musnadi mbili, musnad wa Imamu Ahmad na musnad wa Imamu Ad-Darimi kwa sanadi iliyo nzuri. Wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.